Neno la Mungu ni kuliweka kwenye moyo wangu kabla sijapiga hatua.
Okay. Yes.
Neno moyo katika Biblia limeandikwa mara 300.
Eh, Bwana.
Kianza mwanzo mpaka mwisho utaona moyo, moyo, moyo mara 300. Moyo ni nini? Moyo ni sehemu au kituo ambacho kinakupa uwezo wa kufanya maamuzi, niamue nini, nifanye nini baada ya kusikia kitu fulani, jambo fulani. Sasa neno la Mungu ninaliweka ndani, linatoka wapi? Anakuja mtu mtaani, niletee neno niliweke ndani ya moyo? Hapana. Ili niliweke neno ndani ya moyo wangu, neno hili ni la Mungu. Nikilisikia neno kwa masikio, ni nani sasa ataniambia neno nilisikie? Ni wapi nitakaa nilisikie neno ili niliweke moyoni? Ishi ni kwamba unasikia kutoka kwa nani hilo neno ili uliweke moyoni, na unasikiliza ukiwa eneo gani, na anayekwambia neno ni nani? Ninachokiona hapa ni kwamba Mungu, ukilisikia neno ukaliweka ndani ya moyo, Mungu ameketisha kiti ndani yako, amekaa ndani. Na kama Mungu amekaa ndani, amekujeje akaishi ndani yako? Ili ulisikie neno uliweke ndani ya moyo wako, lazima aje mtu anaitwa mtu wa Mungu. Acha kusikiliza mtaani maneno. Njoo nyumba Ufufuo na Uzima, yuko Baba yetu ambaye ana neno ndani yake. Halafu sikiliza neno, lichukue neno liweke ndani ya moyo wako. Ukilisikia neno kupitia watu wa Mungu wanaotuma kwa ajili yako kama baba yetu, neno linatengeneza maisha yako. Unakuwa neno mengi, lakini kasema maneno haya hapana, sitayasikia. Nasikiliza neno la Mungu analiweka ndani ya moyo. Maneno yao niyasikilize, niyaweke kwenye moyo, ili niharibikiwe kiuchumi, ndoa ivunjike, ili mabaya nipate. Kuanzia leo na ulinda moyo kwa damu ya Yesu, na ulinda moyo kwa neno lako, kwa jina la Mungu. Kuanzia leo katika jina la Yesu, mashetani waliovamia moyo, majini waliovamia moyo, mapepo waliovamia moyo, na kiza moto kuanzia sasa, mwachie huyu kwa jina la Yesu. Natuma moto wenye akili, natuma moto wenye macho, sambaratisha kwa jina la Yesu. Achia moyo wa mtu kwa damu la kondoo kwa jina la Yesu. Alinde huyo mtu, asonge mbele, aongezeke, afanikiwe kuanzia leo, aliweke neno ndani yake kwa jina la Yesu, asiendee uasi, asiendee mabaya, amtumikie Bwana kwa nguvu na kwa bidii, wala si kwa ulegevu, katika jina la Yesu.